Ilikuwa ni mida ya saa 4 asubuhi tulipoianza safari ya kutoka Ikola kuelekea Rukoma. Tunapita Mgambo tunaelekea Rukoma. Sasa tulipofika hapa Lwega mida kama ya saa 8 mchana, tulitupa nanga vizuri salama tu, tukashuka. Kwa maana hapa Lwega ndio sehemu ambayo huwa tunatumia chakula. Kwa tulivyotegesha nanga vizuri. Sasa baada ya kutoka wote mabaharia na abiria baadhi walikuwa wameanza kutoka. Ilitokea tu sintofahamu ya mawimbi kama manne hivi, kama hali ilikuwa nzuri na tulikuwa tumeimaintain vizuri tu hali ya hewa. Sasa wimbi lilivyopiga kwa nguvu, tukajikuta nanga mbele ikatembea. Sasa ilivyotembea tunatamaki mtumbu ukagonga. Sasa abiria ambao walikuwa hawajatoka na baadhi ya abiria wakasema oya, nanga inagonga, mtumbu unagonga, hebu turudini tuvute mtumbu tupandishe juu. Kwa tulivyorudi tukaanza kupushi mtumbu, tukaanza kukokota nanga mbele, nanga inakuja. Tukasema sasa hii nini tena? Kwa jitahidi tumeanza kukokota nanga kwa nguvu, nanga inakuja afu na wimbi pale pale likaibuka, hata tuelewi lilitokelea wapi, unaona. Sasa ndo mtumbu ukatoboka. Sasa ulivyotoboka tukaangalia maji yamekuwa mengi, na kama unavyojua ndani ya mtumbu tulikuwa tumepakia tembe, sukari, mizigo ya kutosha ya duka. Hatukujua ni sehemu gani ambayo tunaweza tukaanza kunani, tukajua ambapo pametoboka ni wapi. Baada ya hapo tulianza kutupa mizigo kwenye maji. Muda huo na abiria walikuwa kwenye boti walikuwa hawajatoka wote, wengine walikuwa wametoka ndani kwa nje. Sasa tukaanza kurusha mizigo kwenye maji, tumetupa mizigo kwenye maji, tumetupa mizigo kwenye maji. Nashukuru Mungu kwenye boti kulikuwa na abiria karibia 70 kabisa. Na watoto watoto tunaweza kufika hata 80. Kwa baada ya hapo mitumbwi iliyokuwa pale jirani, hali ya mwema wote walikuja pale, kwa maana tulikuwa ni nje kabisa, hatukuwa juu. Mungu alibahatika kuwatoa abiria wote waliokuwa ndani ya boti. Baada ya hapo boti lilizama. Lilivyozama tukaendelea, tukapiga simu, tuna boti lingine ambalo lilikuwa linatoka Subwesa lilikuja likatuokoa. Kwa baadhi ya mizigo michache tu ambayo ilibahatika kupatikana, kwa maana wengine waliiba mizigo mingine. Tuseme asilimia kubwa ya mizigo tulikula hasara. Kwa maana mizigo pale hata milioni 70 kabisa pale, kwa maana tulikuwa na mzigo wa kutosha sana. Kama unavyojua sembe zilivyo na bei gharama, kwa sembe za watu zimepotea, zimeloa. Kama ikishaloa uwezo ukachukua mtu, kama mtu anachukua anaenda nao. Kwa baada ya hapo boti lilivyokuja tumepambana sana, mizigo tuliyoiokoa baadhi tukaanza kufaulisha kwenye ule mtumbu. Kwa tumepambana hadi saa 5 usiku. Kwa saa 5 usiku ile abiria wale ambao walikuwepo pale ilibidi lile boti lililokuja kutuokoa likaendelea na safari. Asubuhi ya Jumatano tuliamka tena tukaanza harakati ya kulitoa boti, ambapo na wengine walitoka Ikola kuja kutusaidia. Walipokuja kutusaidia pale tulibahatika kulitoa lile boti, tukaanza kulisukuma, tukalifungasha nyuma, tukaanza kulipeleka Ikola kama mlivyoona. Tulipofika Ikola siku ya Alhamisi, ile boti tulibahatika kulitoa maji lote na tukaona palipotoboka. Ni sehemu ndogo tulipotoboka. Sema tu issue kubwa ni kwamba mwezi kuona ni wapi pametoboka na ndani mnakuwa na afu kibaya zaidi hapa kutoboka ile sehemu ambayo wako tunatolea maji. Kwa maana mtumbu kuna sehemu ambayo tunatolea maji na ipo special kabisa kwa kutolea maji. Ndio tunamshukuru Mungu tulibahatika kutoa boti lote maji, na mpaka saizi pale palipotoboka pamefanyiwa repair na boti liko salama. Katika kupatikana, kwa maana wengine waliiba mizigo mingine. Tuseme asilimia kubwa ya mizigo tulikula hasara. Kwa maana mizigo pale hata milioni 70 kabisa pale, kwa maana tulikuwa na mzigo wa kutosha sana. Kama unavyojua sembe zilivyo na bei gharama, kwa sembe za watu zimepotea, zimeloa. Kama ikishaloa uwezo ukachukua mtu, kama mtu anachukua anaenda nao. Kwa baada ya hapo boti lilivyokuja tumepambana sana, mizigo tuliyoiokoa baadhi tukaanza kufaulisha kwenye ule mtumbu. Kwa tumepambana hadi saa 5 usiku. Kwa saa 5 usiku ile abiria wale ambao walikuwepo pale ilibidi lile boti lililokuja kutuokoa likaendelea na safari. Asubuhi ya Jumatano tuliamka tena tukaanza harakati ya kulitoa boti, ambapo na wengine walitoka Ikola kuja kutusaidia. Walipokuja kutusaidia pale tulibahatika kulitoa lile boti, tukaanza kulisukuma, tukalifungasha nyuma, tukaanza kulipeleka Ikola kama mlivyoona. Tulipofika Ikola siku ya Alhamisi, ile boti tulibahatika kulitoa maji lote na tukaona palipotoboka. Ni sehemu ndogo tulipotoboka. Sema tu issue kubwa ni kwamba mwezi kuona ni wapi pametoboka na ndani mnakuwa na afu kibaya zaidi hapa kutoboka ile sehemu ambayo wako tunatolea maji. Kwa maana mtumbu kuna sehemu ambayo tunatolea maji na ipo special kabisa kwa kutolea maji. Ndio tunamshukuru Mungu tulibahatika kutoa boti lote maji, na mpaka saizi pale palipotoboka pamefanyiwa repair na boti liko salama. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Kwa mahali anavyotaka yeye sivyo. Hapa ni sehemu ya mawe huku.
Aoni kama haraka hivi kitusumbua hapa, inabidi mpaka tufike huko ndio kimekaa poa. Sasa tukisema tutambaze saa hizi tutasumbuka. Bora huko huko juu